Hello, it's Bella. Saa nyingine ukipenda utaniita Isabella from Amocy Media. Leo nimepata nafasi ya kumtembelea the founder of Q Voka. Founder of Q Voka, najua unajiuliza maswali mengi, the founder of Q Voka ni nani? Haya maswali yako yote unaweza kuyapata hapa kwenye The Mic. Kipindi chako kizuri kinaitwa The Mic. Sasa Q Voka mwenyewe ndo huyo hapa.
Naam, na kwanza kabisa ningependa Watanzania na watu wote kwa ujumla wafahamu kwamba Q Voka ni kampuni inayojihusisha na masuala ya uandaaji wa simulizi. Mimi binafsi ni mwandishi na pia ni msimuliaji wa simulizi. Hivyo katika kampuni yangu tunajishughulisha sana sana kuandika simulizi na kuzisimulia ili tuweze kufikisha ujumbe katika jamii yetu. Kwa hiyo na mambo ambayo tunayaandika ni mambo halisia yanayotokea katika jamii yetu.
Sasa umesema unaandika vitabu. Kuna watu wanajiuliza ni vitabu vya aina gani unaandika, aidha mapenzi, aidha vitabu vya kuhusiana na jamii, maendeleo ya kijamii. Sasa wewe umebase katika kuandika vitabu gani sasa?
Katika kampuni yetu ya Q Voka hapa tunaandika simulizi za aina zote, simulizi za mapenzi, simulizi za maisha, simulizi za mambo yote yanayotokea katika jamii, na sio simulizi tu, hata makala za historia ya vitu mbalimbali, kwa mfano makabila, makala ya historia za nchi yetu. Yes.
Na ningependa kujua huwa unaandika au unasimulia katika uwasilishaji wa kazi zako?
Okay, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni mwandishi pamoja na msimuliaji. Hivyo hatua ya kwanza ni hatua ya kwanza kabla hatujaanza kitu chochote huwa tunaangalia tunalenga nini katika jamii. Tunataka tufikishe ujumbe gani katika jamii. Tukishafahamu ni nini, tunakileta katika mfumo wa maandishi. Baada ya kuwa tumeleta katika mfumo wa maandishi, tutakipeleka katika mfumo wa sauti. Yes.
Nashukuru sana, ameweza kutuelezea jinsi gani anavyofanya kazi zake. Je, ni changamoto gani ambazo unapitia katika kazi zako?
Changamoto ni nyingi sana. Yes, sasa ukizingatia still bado ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sokoine. Ni mwaka wa pili nasoma BOS. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni muda. Muda wa kulinki hivi vitu viwili, kumeneji kampuni na mambo yangu mimi binafsi. Na changamoto ya pili ni vifaa ambavyo tunatumia kurekodia hizi kazi zetu simulizi. Na changamoto ya tatu ambayo ni kubwa zaidi kuliko hata hivyo vyote ni namna ya upokeaji watu wapenzi wa simulizi, ya jamii yenyewe inapokeaje simulizi. Tukiangalia Watanzania tuliokuwa wengi tumekuwa wagumu kupokea kitu, ingawa kina manufaa lakini wagumu, hasa ukizingatia njia ambayo tunaipitisha. Tunauza vitabu na tunaposti YouTube. Sasa watu walio wengi ukimtumia mtu link atazame YouTube ni mgumu, ni mgumu na hatumlaumu kwa sababu pengine ni kipato na nini. Kwa hiyo ugumu namna hiyo. Na watu wengine ni in terms of vitabu ni wavivu kusoma. Yeah. Ndio hiyo.
Nashukuru sana, ameweza kutuelezea jinsi gani anapitia changamoto katika kazi zake, hasa katika kwanza umesema wewe ni mwanafunzi, si ndio?
Yes.
Ni mwanafunzi, ndio. Kwa hiyo anapata ugumu sana katika kazi zake. Sasa ni namna gani umefanya ili kukabiliana na hizo changamoto zote ambazo umezitaja hapa?
Okay, sawa. Kwanza kabisa nimetenga muda wa ziada. Nikishakuwa nimefanya mambo yote yanayohusiana na chuo, muda wa jioni ndo nafanya hizo kazi zangu. Alafu kitu kingine, siko peke yangu, nina crew. Kwa hiyo crew yangu wengine si wanafunzi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba kuna baadhi ya watu wanapata idea, wanapata content, then katika muda wangu wa ziada tunakaa Tunaandika, tunafikisha katika jamii. Yeah.
Ndio, lengo hasa la Q Voka Group, lengo lake ni lipi hasa? Lengo kuu katika kazi zenu ni lipi?
Q Voka Company lengo lake kubwa kabisa ni kuelimisha jamii, tunaburudisha kupitia simulizi zetu, na pia tunatambulisha utamaduni wa nchi, na pia unajua kuna baadhi ya watu bado hawafahamu historia ya nchi yao imetoka. Kama hapo mwanzo nilikwambia tunaandika pia makala. Yes, kwa hiyo tunaelimisha mtu anakuwa anafahamu nchi yake imetokea wapi inaenda wapi, na pia tuna makala kama nilivyokuambia za makabila. Kwa hiyo mtu anafahamu kabila lake. Unajua watu saizi anasema tu mimi ni kabila fulani, lakini kiundani halielewi kabila lake, chimbuko lake halisi haelewi, haelewi tamaduni zake. Kupitia Q Voka Company ataweza kufahamu hayo yote.
Yeah.
Yes.
Nashukuru sana.
Yes.
Umesema kwamba unaelezea chimbuko la kabila na nchi na nini.
Yes.
Hebu unaweza kutupa labda chimbuko, yani katika stori zako zote ulizoziandika, unaweza kutupa labda chimbuko la kabila fulani ambalo umelipendelea zaidi ukaliandika vizuri ili watazamaji wetu wapate vionja.
Okay, sawa. Katika makala nyingi sana nilizozifanya, nimependezwa sana na kabila la Wanyakyusa. Hili kabila la Wanyakyusa linapatikana kaskazini.
Hey, hey, Wanyakyusa jamani, nimependelewa Wanyakyusa. Mwandishi wetu amependelea Wanyakyusa. Kwa nini umependelea Wanyakyusa?
Kwanza kabisa Wanyakyusa ni kulingana na sifa zao, wana sifa za kipekee sana hasa kwenye masuala ya mapenzi.
Umesikia mwandishi wetu eti anasema kwamba Wanyakyusa wana sifa
Sifa nzuri sana.
nzuri za kimapenzi. Sasa nashindwa kuelewa hizo sifa ni zipi. Jamani, hatari, naomba utueleze.
Okay. Okay, kwanza kabisa hawa Wanyakyusa ni watu wanaopatikana kusini, Tukuyu kule. Sasa ninavyozungumzia hilo swala la nimesema wana sifa nzuri za mapenzi. Kihistoria Wanyakyusa ni watu wanaojua kuvumilia na ni watu wakimpenda mtu huwa wanapenda kweli. Ingawa ni wepesi sana kuumia. Kwa hiyo yes, kama wakitendwa ni wepesi sana kuumia.
Naomba nimuulize mwandishi wetu, wewe ni Mnyakyusa?
Hapana, mimi sio Mnyakyusa.
Aya, vipi, ushakuwa na mahusiano na Mnyakyusa mpaka ukaandika story kama hiyo?
No, sijawahi kuwa na mahusiano na Mnyakyusa, lakini kulingana na utafiti, kulingana na historia na nyaraka tofauti tofauti ambazo zishawahi kuandikwa na waandishi wa zamani, tukakusanya zile data zote na tukafahamu sifa zao. Yes, kwa hiyo watazamaji wanaonitazama sasa hivi ukitaka kuelewa vizuri waende kwenye Q Voka, QVOKA, Q Voka channel.
Wanyakyusa.
Wakifika hapo wataona hiyo makala ipo hapo, wataisikiza vizuri, wataelewa vizuri. Yes.
Shukran, shukran, shukran.
Yeah.
Mmesikia Wanyakyusa, Wanyakyusa mmetaja kwamba mna sifa nzuri sana za kimapenzi. Sijui kama ni kweli, ila ndio hivyo mwandishi wetu anavyotuambia. Kwa hiyo ukitaka kujua zaidi unaweza kutembelea YouTube channel yake ukajua zaidi kuhusiana na hilo.
Yes.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kabla ya kufikia tamati ya kipindi chetu, ningependa usikie machache sana kutoka kwa Q Voka.
Yes. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa wale wote ambao wanafuatilia simulizi zetu, wanafuatilia kazi zetu. Na pili kabisa ningependa kuwaomba au kuwaomba hawa ambao wanatazama hichi kipindi kwa mara ya kwanza waweze kutufuatilia, watajifunza vingi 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 sana. Bye.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana. Natumaini ndugu mtazamaji umefurahi sana kuangalia kipindi hiki. Natumaini umejifunza vitu vingi sana. Nashukuruni sana.